Ni lazima kuwa na heshima na mama na baba walotulea sie wanadamu. Heshima kwa mama na baba. Adabu kwa Mola wetu kuitoa mwanadamu ni lazima. Yeye ndo alotuumba akatuweka kwenye matumbo ya wetu wazazi kina mama. Heshima kwa Mola wetu kuitoa mwanadamu ni lazima. Yeye ndo alotuumba akatuweka kwenye matumbo ya wetu wazazi kina mama. Heshima kwa mama zetu kuwapa kwetu sisi ni lazima. Wao ndo walotuzaa katulea mpaka leo twaema tungali wazima. Heshima kwa mama zetu kuwapa kwetu sisi ni lazima. Wao ndo walotuzaa katulea mpaka leo twahema tungali wazima. Heshima kwa baba na mama ni lazima, wametulea, wametukuza, tumekuwa. Hatima ya mwanadamu akiwa kwenye kaumu, anakuwa na majukumu alopewa na Karimu. Hatima ya mwanadamu akiwa kwenye kaumu, anakuwa na majukumu alopewa na Karimu. Usimtegemee yeye, kwani yeye ni muumbwa yeye. Usimtegemee mwanadamu, kwani yeye ni muumbwa yeye. Alokaa kwenye tumbo la mama ye sasa tegemezi yeye. Alokaa kwenye tumbo la mama ye sasa tegemezi yeye. Kakulea we kijana kwa tabu sana, raha hakuna. Hivi sasa umekuwa unajua maana unamtukana mama, unajikosesha heshima alokufundisha mama, unajibebesha dhima kwa Mola nini utasema? Adabu kwa Mola wetu kuitoa mwanadamu ni lazima. Yeye ndo alotuumba akatuweka kwenye matumbo ya wetu wazazi kina mama. Heshima kwa Mola wetu kuitoa mwanadamu ni lazima. Yeye ndo alotuumba akatuweka kwenye matumbo ya wetu wazazi kina mama. Heshima kwa mama zetu kuwapa kwetu sisi ni lazima. Wao ndo walotuzaa katulea mpaka leo twaema tungali wazima. Heshima kwa mama zetu kuwapa kwetu sisi ni lazima. Wao ndo walotuzaa katulea mpaka leo twahema tungali wazima. Dharau ulojifanyia kwa wazazi walokuzaa, ona sasa wamechukia na radha wamekutolea, makopo ajiokotea, chizi sasa umeshakuwa, wabaki watanga na njia, hujui unakoelekea. Walikwambia sana ukutaka kusikia, ukawatukana sana, sasa mbona unalia? Hayo ndiyo maamuzi ya wazazi na Mola Mwenyezi. Hayo ndiyo maamuzi Ya wazazi na Mola Mwenyezi. Rudi kwa Mola, jalia weze rizia alipochukia, apate fungua alipofungia, upate afya. Mola wako amechukia, dua ameipokea, wazazi walijiombea, Mola kumshitakia. Adabu kwa Mola wetu kuitoa mwanadamu ni lazima. Yeye ndo alotumba akatuweka kwenye matumbo ya wetu wazazi kina mama. Heshima kwa Mola wetu kuitoa mwanadamu ni lazima. Yeye ndo alotumba akatuweka kwenye matumbo ya wetu wazazi kina mama. Heshima kwa mama zetu kuwapa kwetu sisi ni lazima. Wao ndo walotuzaa katulea mpaka leo twaema tungali wazima. Heshima kwa mama zetu kuwapa kwetu sisi ni lazima. Wao ndo walotuzaa katulea mpaka leo twaema tungali wazima.
Ewe mwanadamu, kumbuka umelelewa na nani? Mola amekuumba, mama amekuzaa, umelelewa na baba.